Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kutetea tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Kalima Story pamoja na dada yetu Aunty Ezekiel. Siku ya jana usiku wa Lady in Red Fashion Show, mwanadada Aunty Ezekiel aliweza kwa surprise mashabiki baada ya kuonekana naye pia yupo kwenye runway akiwa anakuja kuonyesha mtindo wake au mavazi yake, fashion yake. Mwaka 2023 amejitokeza pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo pale wakionyesha jinsi wanavyoweza kutokelezea tofauti tofauti katika muonekano tofauti. Mwanadada Aunty Ezekiel amekuja kupata comments nyingi sana hapa kwa Kalima Story baada ya kuwa ameonekana ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo pale katika maonyesho ya mavazi na mitindo. Aunty Ezekiel alikuwa kwenye runway ya Lady in Red. Lady in Red ni miongoni mwa dada ambao waliweza kujitokeza. Watu wengi wamemkataa sana, miongoni ni kina Kalima Story pia na mashabiki wengi wanasema kwamba huyu mwanamke umri wake umeshakwenda, lakini bado anaendelea kuonyesha kama vile bado ni mdogo sana. Kwa hiyo wakamwambia kwamba inabidi mambo mengine uyaache, mara ni aibu, angalia tumbo lilivyo. Lakini tumbo kiangalia la dada yetu mbona ni dogo. Tumbo ni dogo. Alafu kumbuka amezaa watoto wawili, licha kuwa wanasema kwamba ameenda kufanya surgery, sijui vitu kama hivyo, lakini sawa, bado lakini tumbo lake sio kubwa kivile la kuogopesha. Tuanze kusema kwamba ana tumbo kubwa vitu kama hivyo. Watu walimkataa. Kalima Story anasema kwamba da, amekuja akaposti hiyo video, hem tuiangalie kwanza, ambayo ikimuonyesha dada yetu akiwa anatembea tembea hapo, alafu akaja akasema kwamba jamani, mambo ni moto kweli kweli. Hem tuangalie kwanza hiyo video. Kama mtoka kuangalia video, kabisa akasema kwamba kitu gani cha kwanza ulichoanza kukiangalia, lakini kajitahidi sana, maana ana watoto wawili huyu mwanamke, maana ana watoto wawili huyu mwanamke, kajitahidi sana. Wasema hizi aibu mimi siziwezi kuzifanya. Ruby is typing. Ruby ana type huko muda si mrefu. Wasema kama shangazi hataki kukubali kuwa umri umeenda, angalia anavyojirusha kama anataka kupiga mbizi miguu. Sasa jamani ilivyogangana, mie hoi kwa kweli. Wasema kwamba kwa umri wake na kwa mwili ule, kwa kweli amejitahidi sana. Tumpe hongera kwake. Wasema sema ukisoma comment unaamini ile kauli ya wanawake hawajawahi kupendana. Unakuta mtu anamponda jinsi mwenzake alivyo, halafu ukimwangalia unabaki unacheka tu, tumbo kama Peter Msechu. Wasema kwamba kitambi cha Mheshimiwa Nchemba. Wasema kwamba ngoja tu aje Mama G tusikie neno kutoka kwake. Wanamsubiri Mama Ruby, eti Mama Ruby, Ruby mwenyewe atasema nini? Wasema kusa vipi umemruhusu mwanamke wako afanye hili? Mimi kwa kweli mwanamke siwezi kumruhusu afanye ujinga kama huu, kwa sababu ni kujiaibisha tu bure. Sasa ya nini yote kwenda kufanya haya? Wasema umri umeenda, akubali tu. Sisi si mnaona tumbo lishakuwa la ujiuji limetepeta. Wasema kwamba tukicheka mnatusema tuna ushamba. Haya basi acha ninyamaze tu, maana tumbo lake kama vile ana kiriba tumbo. Kitambi kama dalali wa nyumba. Wasema kwamba he, tumbo kama dishi la Azam. Wasema nimependa confidence alionayo tu, hicho ndo nimemkubalia, lakini umri wake umeshakwenda, hizi mambo awaachie watoto wadogo. Wanasema huyu naye awapishe akina Zuena ka miaka karibia 50, lakini bado tu unalazimisha utoto. Acheni basi na wengine wafanye mambo kama haya. Wanasema tumbo la Peter Msechu kabisa hila hapa, akipungua kidogo anapendeza sana, lakini wanasema kwamba ka tumbo sasa jamani lilivyo, aisee utafikiri shangazi kweli kaja. Wanasema kama akapendeza jamani, tuacheni utani. Wanasema kwamba kumbe tumbo kama yangu tu, wanajua kutupea pressure na flat zenu kwenye peji zao, wanaposti videos wakionyesha tumbo ni dogo, lakini kumbe matumbo yao ni makubwa kama ya kwetu. Wanasema kitambi kimegoma kufichwa, It was like no no no, you can't hide me. Wanasema kwamba da Watanzania basi msifieni hata kidogo. Wanasema shangazi ni shangazi tu, hapo alitakiwa Ruby ndo aweze kuonekana, lakini yeye ka force ameonekana na kitambi chake kama mfuko. Wanasema kumbe hanaga kitambi bwana, ndio maana akaacha kitumbo nje. Sasa mamake Kusa anahekaheka hatari. Wanasema kwamba hebu wapeni nafasi watoto wainuke, na nyie meshazeka, wacheni kina Yami, Zuchu waweze kufanya haya mambo, kina Paula, kina Ruby, kina Ezekiel Wolper washazeka, waachie watoto wadogo. Sema jamani, msitake wengine tulale huku tunaota kucheka. Wanasema kwamba shangazi naye hataki apitwe. Wanasema kwamba na hicho kitambi jamani, ka na ni hatari. Nasema Wasafi mna nini jamani? Okay, wanasema kwamba angeacha wazi na huko mgongoni tuone nyama uzembe alizozibana. Wasema mwanamke kujiamini bana, nimekubali jinsi alivyojiamini na wala hajaogopa chochote. Wasema she looks so beautiful. Wasema kwamba fat tummy iko wapi leo? Eti siku zote kumbe waga ni edit tu jamani, tumbo lile linaonyeshaga halipo, kumbe ana kitambi. Wasema ushazeeka mama, kubali hilo. Manka manka manka, kitambi cha ndizi na parachichi umejitahidi lakini kukibana. Wasema kwamba tumbo dada jamani, tumbo tumbo tundo kwisha kabisa. Wasema kwamba Ezekiel, kumbe tuna mtu wa kupeleka Miss Grand. Tukitajwa Tanzania tukipendekezwa kwenda kwenye mamisi ya wazee, basi tunakuomba uende. Wasema tumbo lipo wazi alafu watu wanapiga makofi. Mmonyoko wa maadili ni janga la wanawake wa Tanzania. Wasema angevaa nguo za kuziba tumbo angekuwa comfortable sana. Amekosa uhuru kwa sababu ya tumbo, amejibana sana tumbo akiwa anatembea. Yaani kiukweli ni aibu ya mwaka. Wasema kwamba nilianza kumuona toka enzi za mabanda ya sinema kwenye Mlembo Kikojozi mpaka leo. Big up sana auntie, unajitahidi sana. Kwa sababu kulikuwa na ulazima gani kuacha hilo tumbo wazi? Hayo mambo tuachie wenyewe wenye matumbo madogo. Sisi wenye matumbo na vitambi atuvage tu madera. Hayo mambo ya kuacha matumbo wazi sio poa. Umri umeenda sana, umri umeenda sana. Kwa kwamba sasa anti anachekwa na tumbo, sisi wengine tukiingia simtazimia. Yaani matumbo tulionayo mtazimia kabisa. Kwa kwamba kapendeza bana, mnataka mtu aingie kafubaa. Mmesema mtu kama anajitunza vizuri, kwanza yeye alishasemaga umri wake, angekuwa anatudanganya sawa, umri ndio umeenda, lakini amejitahidi sana, tumsifie hata kidogo. Anasema tumbo kaweka puto la msechu. Wanasema kama nguo aliyovaa na mwili wake amependeza tena sana tu, ila kwa sababu wanawake hatupendani ndio maana mnaongea kasoro zenu. Angekuwa ni mzungu mngesema kapendeza sana, lakini kwa sababu ni Watanzania afu hatupendani, ndio maana mnamkosoa. Wasema huyu juzi si alikuwa anamcheka Wolper hana shape, kumbe yeye mwenyewe lina kitambi wala hana shape kabisa, yani yuko ovyo ovyo sana. Wasema ameshazeeka, acha kurusha tumiguu kama paka. Wasema kwamba umependeza mama, hata waseme nini utabaki kuwa anti wa Bongo Flava. Tunakupenda sana wewe kipenzi chetu, hata siku moja siwezi kukusema vibaya. Umependeza mwaya, wala wasikutishe kabisa. Bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini tunapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Mimi ni Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogezea update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia, kwa taarifa mobu zaidi.